Sababu 10 kwa nini ufuatiliaji wa kengele ni muhimu. Sababu 10 kwa nini ufuatiliaji wa kengele ni muhimu, au tunasema 10 reasons why alarm monitoring is important. Kufunga tu kengele au zile alarm kwenye duka lako, kwenye godauni lako au nyumbani kwako hakutoshi kama hakuna mfumo wa ufuatiliaji. Ni ukweli na dhahiri kabisa kwamba kuweka mfumo wa ufuatiliaji kwa utagharimu sana na utakuwekea gharama kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa muda mfupi tu utatumia gharama kubwa sana kama utatumia mfumo wa kwako mwenyewe binafsi, kwa maana ya kuweka mtu ambaye atasimamia na kulinda na kufuatilia kengele zilizowekwa kwenye mji wako au kwenye biashara yako. Kumbe basi ipo njia mbadala ambayo inaweza kukusaidia kwa gharama nafuu kabisa. Baada ya kufunga au kusanikisha mfumo wako wa kengele, sasa unatakiwa uwe na mfumo wa ufuatiliaji ili kengele yako itumike kama tiba, itumike kama kinga badala ya tiba. Maana watu wengi wamefunga alarm system, lakini wamefunga pia kamera, lakini kwa madhumuni na malengo ya tiba na sio kinga. Sasa kinga ni bora kuliko tiba. Ili usitumie gharama kubwa zaidi, unaweza kutumia mfumo wa ufuatiliaji wa mbali kwa kutumia kampuni binafsi ya ulinzi iliyokuwa na hivyo vile. Ufuatiliaji wa kengele ni nini? Ufuatiliaji wa kengele ni mifumo ya kengele inayoangaliwa na kampuni ya kitaalamu ya kengele za usalama. Mfumo wa kuangalia hizo kengele, yani unazifuatilia kwa kuangalia kupitia mitambo maalum, kupitia computers, na unakuwa unaangalia muda wote. Kwa hiyo inakuwa inafuatiliwa muda wote masaa 24 kwa siku na kwa kuendelea na kuendelea kila wakati kwa mzunguko huo, ili uweze kupata taarifa muhimu. Faida kuu ya mfumo wa ufuatiliaji wa kengele ni kwamba kengele inaposababishwa au inapolia, kampuni ya usalama inaarifiwa mara moja. Hivyo kampuni yako itawasiliana na wewe, lakini wasipoweza kukupata hewani au ukiwaambia kwamba hiyo kengele si ya uongo, ni ya kweli, basi watawasiliana na polisi au zimamoto ili kuhakikisha usalama wa mali yako, watu wako na taarifa zako zinakuwa salama salmin. Za ufuatiliaji wa kengele. Moja, kuzuia wizi. Zinazuia wizi kwa sababu mara tu kengele itakapokuja, itakapolia, itazuia wizi. Kwa nini? Mfumo wa kengele ulivyokaa una zile sensors ambazo zimefungwa. Sasa moja kati ya hizo ni kwamba wewe ambaye ni mwenye nyumba au mwenye mali, unapotoka mahali pale utaweka zile nywila au password zako ambazo zitakuwepo pale. Kwa hivyo mtu atakayekuja ambaye yeye hafahamu password zile, kengele zitapiga kelele, zitatoa taarifa au zitaarifu kampuni husika kwamba kuna matatizo kwenye lile eneo. Lakini kumbuka pia vile vile hizi kengele huwa zinawekewa kifaa kingine ambacho ni kihisishi au kihisi ambacho kinawekewa kwenye mlango au dirisha, ambapo mtu akigusa tu moja kwa moja kile kitendo cha kuachanisha kengele zitatoa taarifa. Na hata hivyo wale ambao wanafahamu kabisa kwamba umefunga kamera zako na nini, wanajua moja kwa moja, wale wezi wanajua moja kwa moja lazima hiki kitu kimeunganishwa na kitakuwa kinahusishwa na masuala ya kengele na inawezekana kuna ufuatiliaji. Kwa hiyo watakimbia na hawataigusa nyumba yako. Hilo ni faida ya kwanza. Faida ya pili tunasema kupunguza gharama za bima. Nyumba iliyowekewa ulinzi na usalama wa aina hii, haswa wenye kengele na mfumo kama huu ambao umeweza kuweka, bima huwa wanapunguza sana gharama zake, kwa maana ya kwamba nyumba hiyo ina asilimia kubwa ya usalama, inahusishwa na mambo mengi ya kiusalama, ndio maana inawekewa bima kidogo. Lakini kama utatumia nyumba isiyokuwa na Kengele au isiyokuwa na mfumo kama hii, basi inalipishwa hela kubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa umetumia mfumo wa ufuatiliaji wa kengele, unajipunguzia moja kwa moja kwenye bima ya majengo yako, bima ya mali yako, bima ya watu wako. Kwa hiyo unakuwa umepunguza kwa sababu umeonyesha kwamba umechukua hatua stahiki za usalama. Kwa hivyo bima wanaona kwamba hiyo sehemu ni nafuu zaidi, hivyo wanakupunguzia gharama za bima. Tatu, tunasema amani ya akili. Unapata amani ya akili. Unapata amani ya akili kwa maana ya kwamba unajua kabisa wapo watu wengine ambao wanafuatilia mali yako, lakini hata kama kuna chombo chochote ambacho kimekuja pale, mara unaona ghafla kengele zako zinakuarifu kupitia simu yako ya mkononi. Nawe mara baada ya pale utaangalia kwa kutumia kamera, kutumia simu yako ya mkononi, utajaribu kuangalia CCTV kamera zako zilizoko pale, utaona kwamba labda kuna gari ambayo iko kwenye njia yako ambayo ilitakiwa kupita, ndio maana sababu zimekuwepo hivyo. Utaiarifu kampuni yako ya mambo ya usalama, nao watawasiliana moja kwa moja na kutuma aidha kikosi chao ambayo tunaita MRT, kwa maana ya Mobile Response Team, inaweza kufika pale na kuweza kushughulikia masuala kama hayo na kisha kuondoa kitu ambacho hakikustahili mahali pale. Kwa hiyo utakuwa na amani ya akili ukiwa huko maeneo ya kazi yako, unafanya shughuli zako ukijua wapo wataalamu wanafanya kazi hizo. Lakini nne, tunasema majibu ya haraka. Utapata majibu ya haraka kutokana kwenye kampuni yako, kwa sababu wako pale masaa 24 wakifuatilia mali yako, wakifuatilia majengo yako, wakifuatilia wafanyakazi na wageni walioko kwenye eneo lako, labda tuchukulie kwa hoteli, loji na maeneo ya manyumbani. Kwa hiyo ukishafahamu hivyo moja kwa moja utapata majibu ya haraka ya tunasema hii ni fast response. Mwitikio wa haraka sana wa kwenda kushughulikia mambo yako, mambo yasiharibike kwa haraka, watu watakuwa wamefika na watalitekeleza hilo. Tano, tunasema usalama wa wafanyakazi na wageni. Una hoteli yako, una loji au guest house ambayo watu wanakaa pale, basi watu wanapoona kuna hatua stahiki za usalama, kwanza wanajisikia vizuri na mauzo yataongezeka. Lakini hata kama ni nyumbani, usalama unaujua upo tayari kwa watu wako, kwa maana ya familia na wageni waliokuja nyumbani kwako. Pia wafanyakazi mbalimbali waliopo nyumbani kwako wapo salama. Kwa sababu kuna watu wengine wanawaangalia. Lakini ni salama kwa maana kwamba hata wao kama wanataka kufanya vitendo visivyo, basi wakienda maeneo ambayo ni nyeti, ambayo wewe hukutaka yaweze kuguswa, basi moja kwa moja arifa zitakuja kwenye kampuni husika na watakutaarifu, na kwa hivyo usalama wa mali yako na vitu vingine vya msingi na unavyovijali vitakuwa salama. Sita, tunasema fuatilia nyumba yako au biashara yako kwa mbali. Wewe mwenyewe ukiwa mbali, labda upo likizo au uko kwenye kikazi au upo kibiashara, mahali kule unaweza kutumia nafasi hiyo kufuatilia usalama wa nyumba yako au mali yako kupitia hivi vifaa ambavyo utakuwa umefungiwa pale. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakapokuwa umeendelea na shughuli yako kule, ufuatiliaji wa mbali utakusaidia sana kuweza kupewa taarifa nini kinaendelea kupitia kampuni husika. Lakini pia vile vile kama kuna jambo lingine lolote ambalo kamera zako zitakuwa zimeunganishwa, zitakupa taarifa mahali uliko, kwa sababu mfumo wa ufuatiliaji utakuwa umekuunganisha na masuala kama hayo. Hivyo basi utakuwa na amani ya akili, utakuwa na utulivu mkubwa sana. Lakini utapata usaidizi katika dharura. Unapokuwa na dharura mbalimbali ambazo zimejitokeza wakati wa usiku au wakati wa mchana, basi moja kwa moja zile dharura utapata usaidizi wa kutumia hii kampuni, maana utawapigia, ni kampuni yako ya jirani, ni kampuni yako ambayo inasimamia hayo masuala na kufuatilia. Kwa hiyo haraka sana unaweza kupata usaidizi wa haraka ambao moja kwa moja wao utakapowaambia watatoa taarifa kwa jeshi la zimamoto.
Au polisi ili waweze kufikia eneo hilo na kwa hivyo kukusaidia na wewe kuwa salama. Jamani, majanga ni mengi sana yanayozunguka kwa sasa hivi, tunaona matukio ni mengi ya uvamizi wa majumbani, uvamizi kwenye maeneo mbalimbali. Sasa haya mambo yote bwana, tunatakiwa kuwa makini na kujiepusha. Tusitegemee tu kwamba tutakuwa na ulinzi wa watu wengine, lakini tunatakiwa tuweke ulinzi wetu na ule ulinzi wetu pia tuunganishe na watu wengine ili kuweza kuongeza support au kuongeza safu nyingine ya ulinzi na usalama. Saba tunasema nane, not saba. Nane tunasema gharama nafuu. Hii ni gharama nafuu sana kwa sababu ni gharama ndogo ambayo utaongea na kampuni kulingana na zile package walizonazo. Hata kama utahisi kama ni gharama, zipo gharama ambazo ni nafuu sana. Kwa mfano PAM Security and Safety Agency wana package mbalimbali. Kwa hiyo utachagua wewe ile package ili kuweza kukidhi mahitaji yako. Wewe wasiliana nao hawa jamaa chapchap, watakusaidia na utaweza kufanikisha mambo yako kwa haraka na kwa wepesi, huku ukiwa na uhakika. Watembelee, wako Mbeya, wanapatikana Mbeya Mbalizi na njia ya kuelekea Ifisi karibu na NMB Bank tawi la Usongwe. Kwa hiyo ukifika maeneo hayo unaweza kuwasiliana nao, ukafika ofisini kwao wakakuonyesha utaratibu unavyokwenda na ukajikuta unalipia gharama nafuu sana. Lakini tisa tunasema ulinzi dhidi ya majanga ya moto. Hivi kengele kwa kawaida zimewekewa uwezo wa kuweza kuhisi moshi, ule moshi ambao unakuwa umewekwa pale. Kwa hiyo kama utakuwa umefunga kama na niliza na hii alarm za aina hii zitakusaidia wewe moja kwa moja kuweza kuwa na kudhibiti majanga ya moto kwa haraka, kwa sababu zitakapohisi moja kwa moja kampuni husika ambako umefunga zitakusaidia wewe moja kwa moja kuweza kuona na kutoa arifa au tunaita notification ambayo itaweza kuwasaidia wao kuchukua hatua za haraka na kuepusha janga la moto. Kabla moto haujafika mbali, basi utakuwa tayari umeokoa mali yako, familia yako, watoto wako, wafanyakazi wako, wageni wako au wateja wako kwenye eneo lako la biashara, hata wewe mwenyewe. Kwa chukua hatua stahiki kwa manufaa yako wewe na familia yako. Alarm zina uwezo wa utambuzi wa monoxide ya carbon au carbon monoxide. Hii ni hewa ambayo kwa kawaida haina harufu kirahisi na mara nyingi imekuwa ikiua watu wengi sana, haswa pale unapotumia mkaa. Mkaa unapochoma ndani ya nyumba kama haukuungua sawasawa, unazalisha gesi ya carbon monoxide au tunaita monoxide ya carbon ambayo inaweza ikasababisha mtu kufa kimya kimya. Unashangaa watu wamekufa ndani ya nyumba asubuhi, hakuna mwelekeo, watu imetokea nini na nini mpaka tunahisisha na mambo mengine, kumbe kulikuwa na mkaa maeneo yale, hasa maeneo yenye baridi sana au mazingira ya wakati wa baridi, watu wanapenda kukaa na moto ndani. Jamani, carbon monoxide sio nzuri kabisa, inaweza ikaharibu kabisa na ikaangamiza kabisa na ikatoa duniani. Sasa basi nini cha kufanya? Ukifunga hii, maana yake unapoanza tu ile carbon monoxide itatoa arifa moja kwa moja kwenye kampuni husika na watawapigia simu, jamani, huko kuna hali ya hatari, kama mpo hapo ondoeni hilo. Kama haliwezekani, basi timu ya kukimbilia matukio na kudhibiti matukio itafika pale na kuweza kusaidia swala hilo, na kama ni mbali zaidi, basi polisi wa maeneo hayo wataarifiwa na kuokoa maisha ya watu kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa kengele. Na kusi ndugu yangu, mambo kama haya si ya kuyachukulia mzaha. Mambo ya usalama ni mswala nyeti. Ni vema sana tukachukua hatua kama familia, kama baba mwenye nyumba, kama mama mwenye nyumba, kuweka mazingira kama haya na kuhakikisha unaweka mfumo wa ufuatiliaji. Kufunga kamera tu au kufunga CCTV pekee bila kuweka mfumo wa ufuatiliaji, kwa kweli unakuwa umeweka gharama kubwa kwenye eneo moja ambalo linaweza likasababisha mpaka unakuja kuokoa tatizo, unakuta tayari haikuwa na maana ya wewe kuweka zile kamera, kwa sababu wewe unasubiri moja kwa moja upate tiba badala ya kinga.
Ili uwe kinga CCTV zako, ili alarm zako ziwe kinga, ni vema kuweka mfumo wa ufuatiliaji ambao kwa kawaida ukiweka wewe kumwajiri mtu afuatilie masaa 24 itakuwa ni gharama sana. Huwezi kuajiri mtu mmoja, utaajiri watu wawili watatu. Hasa hiyo ni gharama kubwa sana, ambapo ukileta kwenye kampuni utakuta kwamba ufuatiliaji mfano kama kampuni ya PAM Security and Safety Agency, gharama zao zinaanza chini kabisa, ambapo kwa mwezi waweza kuta kwamba alarm moja au zinaanzia shilingi 30,000 na kuendelea kulingana na mahitaji utakayoyahitaji. Kutokana na hiyo, kuna package zao wameweka pale, ni bei nafuu sana ambayo unaweza ukatumia gharama ndogo sana. Kwa ufuatiliaji wa kamera, kama kamera ya jicho moja, tunasema kamera moja inafuatiliwa kwa shilingi 15,000 kwa mwezi. Kwa hiyo utaangalia kamera zako ziko ngapi, ndio gharama ambayo utalipia. Ni gharama nafuu na ni nzuri kabisa, ambazo hazina gharama kubwa sana. Wao wanafanya monitoring ya kutoka mbali, wanaweza kufanya monitoring, tunasema remote monitoring. Wanayo control room yao nzuri na CC tunasema Central Commanding Center ambayo mawasiliano yanafanyika pale, wanasupport kila kitu kwa namna ya uzuri kabisa. Karibu PAM Security and Safety Agency kwa ajili ya kuweza kupata huduma hizo kwa kusoma namba hizo hapo zinazofuata hapo chini. Tutembelee kwenye YouTube channel yetu inaitwa PAM1 TV ili kupata maelezo zaidi na kuweza kujifunza mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama, zikiwemo zile za fanya wewe mwenyewe, yani za kuweza kujifanyia wewe mwenyewe bila kuhitaji mtu mwingine. Karibu sana, ujisikie vizuri. Usalama wetu ni muhimu sana, haswa kwa matukio yanayoendelea kwa sasa. Tunasikitika sana, lakini tunahitaji sana kuhakikisha kwamba usalama wa nchi yetu, usalama wako binafsi, usalama wa familia, usalama wa mali unapatikana kwa 100%. Asante sana.